Ngede ni mjasiriamali lakini pia ni mwajiriwa kutoka Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT. Ni mmoja wa watumiaji wa mitandao ya kijamii, na leo ikiwa tunazungumzia ubunifu na mabadiliko ya teknolojia kama chachu ya kuleta usawa wa kijinsia, ningependa kuwahamasisha akina mama kwa jinsi ambavyo mimi binafsi nimekuwa nikitumia mitandao, lakini pamoja na kuona namna ambavyo wengine wamekuwa wakifaidika kupitia mitandao ya kijamii na hususan social medias. Nimekuwa nikitoa elimu lakini kutumia platform hizo kama soko katika biashara zangu. Kwa hiyo kupitia masuala mazima ya teknolojia hususan social medias, nimeweza kufikia akina mama na vijana zaidi ya 7,000 kupitia platforms mbalimbali ambazo tunakutana kupeana elimu, kujifunza, kupeana connections zenye faida. Unaweza ukawa na connection, lakini ni namna gani hiyo connection inaweza ikakusaidia kuvuka kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kama ambavyo tunaona masuala ya biashara sasa hivi fursa nyingi zimekuwa zikiongezeka. Unaweza ukawepo hapa Kondoa lakini ukafanya biashara mpaka Marekani. Sasa ni namna gani unatumia teknolojia kuwa faida kwako? Ni namna gani unaweza ukatumia vile vifaa ambavyo unavyo nyumbani kwako vya teknolojia ukaweza kuvitumia kwa ufasaha na kwa uzuri zaidi. Basi siku ya leo napenda sana niwahamasishe kwa sababu teknolojia inakuwa na inaendelea kubadilika. Miaka hii ya leo, kama una ujuzi wa teknolojia au ujuzi wa aina yoyote wa social medias kutoka miaka 5 iliyopita, basi tambua kwamba mabadiliko yanaenda kwa kasi sana, na sisi kama wanawake tusibaki nyuma. Tusione kwamba hivi vitu vinaongezeka ukaona kwamba umri wako unaongezeka basi unaachwa. Hapana. Teknolojia ipo na inazidi kubadilika kila siku. Kikubwa tuendelee pia kujifunza na kuona namna gani tunaweza tukaenda na kasi hiyo. Karibuni sana kupitia social medias ninazotumia, Instagram page Emawoko Works Dodoma Gala, lakini pia Facebook natumia Elizabeth Ngede. Na mkoa wa Dodoma tuna platforms mbalimbali hususan za WhatsApp ambazo wengi wetu tumekuwa tukizitumia kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali.